If anytime you see like this, hii bas.
No, Mavo is in the building.
Hakuna mwingine.
Alafu kuna word inanisumbuanga kutamka.
Gani hiyo, bro?
Ketgino bwana.
Kate Gino bwana, yani anasema ekelea hiyo kitu.
Oh, ni Kijaluo.
Ah.
Ni Kiluo.
Ni Kiluo.
Ketgino. So when you tell a producer Ketgino, inamaanisha kwamba
Ekelea hiyo kitu. Kate Gino. Yani eka hiyo beat tuendelee.
okay, nikuulize, nimecheki mara nyingi sana kwa picha zako, video. Hivi una uhusiano na Innoss'B from Congo?
Wase husema hivyo ati sijui tunahusiana nini.
They look alike.
Okay.
Doppelganger.
But mi ni fan wake mbaya.
Yeah. Na one thing about ujua mwisho wa siku watu hukutana. Yeah, unatamani siku moja mpatane?
Tumeipatana.
Aha. Okay.
Yeah, tumeipatana.
Aha.
But ile tulikuwa the same event, ile kugoteana na nini nini, but hatuku interact that much.
Yeah. Kabisa. Okay.
But the second time tuna meet, naweza taka to interact like more.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Na mtoto wa doba. Kabisa.
Hiyo inaweza kuwa mbaya.
Itakuwa mbaya.
Tutawakunywa na straw.
Ai!
Noma. Noma sana. Of course, Mavo, tumekuona in a lot of music videos, umeproduce a lot of songs.
Yes.
And saizi zinaenda kwa page yako. Like your most recent song has been posted on your page saying it is your song.
Yeah. Yes.
Sindio?
Yeah.
So we have seen a lot of producers doing this. Magix Enga alikuwa na produce, after some time he started singing, then akapotea kidogo. Is this what we expect from Mavo sasa, like amekuwa artist?
Ati nani?
Mavo amekuwa artist full time ama ana produce
Oh.
Pale mwanzo ametoa example ya Magix Enga.
akiimba?
Huyo ni nani?
Ni kusema tu ni producer.
Ni example, ni
Oh, yeah.
Oh.
Na ametoka Nakuru.
example.
Example ya producer. Anatoka Nakuru.
Na si okay, mimi sijasema ni example producer.
Oh, hata sijui, hiyo sijui.
Do you know Magix Enga?
That's why nimeuliza who is that?
Wow.
Okay.
Yeah.
So haumjui?
Simjui mimi.
Sawa.
Sawa, hata ajibu swali yangu amjui.
Okay, tuachie hapo, tuachie hapo. Okay.
Yeah. So is Mavo moving more of an artist ama a producer artist?
One thing people don't understand, I was an artist before I became a producer. Then nikakuwa producer. When I got into production commercially, production unajua ina take a lot of time. Inahitaji dedication na nini nini. So singeweza kumaneuver kati ya hizo mbili. Moso kama una work na big artists, issue inakuanga delivery na nini, so huwezi fanya both. Si rahisi ufanye both. So ilibidi ni sacrifice moja.
Yeah.
So nika sacrifice the part of my artist part of it, nika concentrate kwa production.
Okay. Yeah.
Yeah.
All right.
Then sasa sahi from my management, my CEO, Black Market, anaitwa Cedric, wakasema they want me to bring back the artist side of me, na pamoja na manager wangu.
Yeah.
Manager wangu by then ni MC, anaitwa Marvin pia. My full name is
Okay.
All right.
Marvin.
Okay.
Okay.
So wakasema nirudishe that side of me. That's why nimeamua sasa ni kuje ni because you see, unafaa lead by example, eh?
Yeah. Yeah.
Sasa nikasema wacha nirudi nianze kufanya hiyo usanii, ndio ukiambia msanii unafaa ufanye hivi, ajue wewe pia unaweza do hiyo kitu, si ati huwezi.
Yeah. Yeah. Kweli. Now for the past like one week, 2 weeks tumekuwa na issue ya wasanii mbalimbali kuweza kutoa ngoma kisha zinakuwa strike pale YouTube. Tumecheck example ya Ndovu Ni Kuu, that is Krispah, Boutross, Khaligraph, ngoma yao ya Ndovu Ni Kuu ilitolewa kwa YouTube.
True.
Tumecheki ngoma ya King Kaka na Otile Brown Fight imetolewa YouTube.
Yeah.
Tumecheki ngoma fulani ya Mejja imetolewa YouTube. What's your take on this issue ya nzima ya wasanii wanatoa ngoma? Because mwisho wa siku wasanii huwa produce ngoma, mwenye produce ngoma ni producer kama Mavo na wasanii wengine.
True. True.
What's your take on this?
My take is, unaona sahii YouTube wamepeana hiyo ruhusa ya anybody can strike a song, even you, mtu hata si msanii.
Yeah. Yeah. Yeah.
So long as you just send them an email, uambie this song ni hivi hivi na hivi, they'll strike it.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unaona? I think hiyo ndo sasa weakness.
Okay.
Anybody anaweza strike ngoma. So kuna wale wana take advantage.
Yeah.
Unaona?
Kabisa.
But tulisema, we met with a few producers.
Yeah.
Kuna wale upcoming artists they want to gain clout with vitu kaa hizo.
Yeah. Kabisa.
But we want to deal with them.
Okay. Kaka Bodiously.
Siwezi sema how, but yeah, tunaenda kudeal nao. Unaona kama ya Mejja hiyo yenye ilitolewa yenye haijarudi, haijarudi because YouTube ukistrike ngoma they bring it back in 2 weeks.
Kabisa. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Ka huja approve if your claim was right.
Yeah.
Unaona?
Okay. Kabisa.
So unaona hii imekaa.
Yeah.
Because tuliamua kwenda nayo ikuwe legal.
Okay.
So ni issue iko kwa koti na nini.
Okay.
So tuliamua all of those guys tunaenda kufanya hivyo.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Na we kabla produce beat, do you check beat fulani za msanii ama una come to any, for example, because I feel msanii anaanza kuletea lines fulani ama ngoma, I mean kitu ambacho ameandika script yake, then wewe kama producer it's upon you uweze kumtafutia beat poa ambayo pale nje itasell vizuri, si ndio?
True. True.
Wewe kama producer ambaye it's your responsibility ku make sure ngoma ni kali ya huyu msanii cause amekubelieve, si ndio?
True. True.
Unasikilizanga kadhaa kadhaa, then unachukua kidogo kidogo na combine.
In terms of beats, unajua mi personally I create my beats from me, beats zangu zinakuanga original.
Yeah. Yeah.
I don't sample, I don't copy and paste.
Yeah.
Sampling is not wrong.
Yeah.
Unaelewa?
Kabisa.
Copy pasting is wrong.
Is wrong. Okay.
But personally I don't sample, I don't copy.
Okay.
Msanii akikuja studio mi husikiza ngoma yake, najua hii inafaa ikuwe na vibe fulani, I create beat kulingana na hiyo ngoma yake.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
That's how I do it.
Kabisa. Okay.
All right, let's talk about Siski, the making of the beat ya Siski. Pia niliona on your YouTube channel you posted the making of the beat.
Yes. Yeah.
Tell us about it.
Siski, funny enough, that beat nilicreate ya another artist, a different artist. Alikuwa upcoming though. When I created the beat, akasema hiyo ngoma yake haiendani na hiyo beat.
Oh.
Akaikataa, akachukua beat ingine. So vile aliikataa, actually I tried to convince him. Akasema hapana nini nini, but unajua ni young artist, so unaelewa tu.
Yeah.
So at night nikatumia Meja, nikamwambia hebu sikia hii beat. Akabambika tu, akaniambia hey, nakuja kesho.
Kabisa.
Nakuja kesho.
Okay.
And then Meja tukipatananga studio inakuanga kama yani concert. Meja na Timi tukipatana yani ni kama concert.
Yeah.
Because wanakujanga, vibe iko already there, ata record, tujibambe na hiyo ngoma.
Uh-huh.
So hiyo vibe tunakuwa nayo studio ndio tunajuanga itakuwa hivyo huko nje.
Kabisa. Kweli.
Isipotubamba hatutoi.
Aha. Kabisa.
Tuko na mangoma tumefanya kadhaa lakini hazijatoka.
Aha. Mmetulia. Kabisa.
So the making ilikuwa hivyo.
Basi, yeah? Okay.
Hiyo beat nilimtumia tu after msee aikatae.
Yeah.
Yeye akakuja akaandika na hivyo ndio ikakuwa hit.
Aha. Kabisa. Before tusikie kama unachanganga ama wewe uchangi, let me just nisalimie watu kadhaa ambao wanawatch sasa kupitia maeneo mbalimbali. Unajua wakati unaponunua mzinga lazima mchange watu kadhaa, na yule ambaye hachangi huwa hakunywi. So let me know, nitasikia in a few kutoka kwa Mavo on the Beat kama yeye huwa anachanga ama Reckless huwa anachanga peke yake na mzazi ule Mtuva na Trio Mio. Nao kuna wasee ambao wanawatch sasa kupitia maeneo mbalimbali. Kuna Chris Masazu, Masazu Thika, tuko tune in, Sweet Live Rivani come through. Thank you so much for watching from Thika. Kuna Maish Vani, nicheze ngoma moja ya Jilas ya Alikiba na Mayor Kun itakuja. Kuna Wilbato Atamba, nicheze ngoma moja ya Ringtone, natumia talanta yangu. Okay, Ringtone. Sawa, sawa, it's alright, it's alright. Iko kuna ngoma Ringtone moja iko tutaplay. And then kuna jamaa anajiita John Oleket, ndovu ni kuu, tuko ndani kabisa. Then kuna Team Baba Prince, nichezee harusi yangu Lavenda, inakuja moto tena sana. Let me just see wa mwisho hapa before to launch hii ngoma moja kali sana Mavo, tuone inakuwaje. Let me just see kwa feedback hapa kwa Bomba la Sanaa fan page. Thank you so much guys for watching from mwanzo mpaka mwisho. Aha, kuna Noti Msumbufu, show imeweza, ambia wasee nimewagotea sana, wanaweza kunifollow Instagram official Noti Msumbufu, watakufollow. Aha, Kirimi Dominic na watch from Meru, thank you so much. Watu ni wengi sana hazimaliziki, but in the meantime guys, let me hear from Bansi. Unasemaje Bansi side yako?
Niko fiti, nimechill tu hapa na Mavo.
Yeah. Yeah.
Na ameniuliza kama mi uchanga, nikamwambia hapana.
Aha. Okay.
Utatolewa kwa mbogi.
Ai, mi sio kwa mbogi.
Ai.
Kama uchangi unatolewa kwa mbogi.
Mi mwenyewe ni mbogi.
Okay.
Tutakublock. We ni mbogi.
Hey.
Sawa, sawa, sawa.
Ketgino.
Mavo, tuongele mi uchanga.
Yeah.
First of all, how did you decide that you want to do a collabo na Reckless, Trio na Mzazi?
Okay, nikifanya Si Uchanga, I created the beat, but then nilikuwa nataka nieke some artists wenye at least wako na numbers and stuff.
Yeah.
And then mse na T, number one hook guy in Kenya, yani ukikataa ama ukawa unajifanya ujui, ni sawa, ni Reckless.
Yep. Yeah.
Yeah.
So I decided Reckless afanye hook hiyo ngoma. So I just told him, bro, I want you to sing about this.
Okay.
Because that is what Wakenya sahi hii time ya COVID nini imefanya watu wanapiga sherehe sana. So nikamwambia nataka tuimbe kitu ya sherehe, ikuwe story ya pombe ama story ya club and stuff. Then he came up with the hook.
All right. Noma sana.
Alafu unajua hiyo story ya kuchanga iko sana huko mtaani.
Kweli.
Bro unataka tei? Hata mimi nataka tei. Si tuchange, unaona?
Nikamwambia you do that, weka hook kwa hiyo kitu.
Noma.
Yes.
Yeah. And one thing, najua mwisho wa siku wewe ni msanii. YouTube yako nilicheki before and after posting the video imepanda sana.
True.
Kabisa, and pia imekuwa kwenye trending hiyo ngoma yako mpaka sasa bado iko kabisa.
True. Yeah, bado iko.
Ngoma inafanya poa sana. Kwanza congratulations sana bro.
Yeah, thanks man.
Sina swali maana imeishia hapo, lakini ngoma ni kali.
Yeah.
Yeah,
Unafaa tujue hivyo sawa.
Asante sana.
definitely.
Asante sana.
Mimi nimependa kwanza na tutazidi kuiplay hapa Bomba la Sanaa. Si ndio?
Yeah.
Asante bro.
Basi naambiwa show inaisha. Sasa ningependa tumalize show then tumwachie Mavo a perform mpaka ile time anataka, si ndio?
Of course.
Kabisa.
Oh, mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Bora watu wachange hapo nyuma.
Kabisa. Basi pale mwanzo tuliuliza swali about the whole issue ya ile kuja saidi tumwachie Mavo hapo asonge kidogo. Yeah, ndio mtu wa kamera asiteseke. Now pale mwanzo tuliuliza swali.